Katika kuadhimisha siku ya wanawake duniani, wanawake wa mkoani Lindi wametembelea hospitali ya rufaa ya mkoa huo na kufanya usafi wa mazingira ikiwa ni pamoja na kuwatembelea wagonjwa. Taarifa ya Abdulaziz Ahmed inasoma hapa studio.
Katika maadhimisho hayo, Baraza la Wanawake Chadema mkoa wa Lindi BAWACHA wakishirikiana na wanawake wenzao wa manispaa ya Lindi na wa shirika la hifadhi ya jamii NSSF tawi la Lindi wametoa misaada kwa wagonjwa waliolazwa kwenye hospitali ya rufaa ya Sokoine mkoani humo. Mbunge wa viti maalum mkoa wa Lindi Latifa Chande, ambaye aliongoza baraza hilo kutembelea hospitali hiyo na wanawake wa manispaa ya Lindi, amesema wameitumia siku ya maadhimisho ya wanawake duniani kuisaidia huduma za kijamii na kufanya usafi kwenye wodi ya wazazi na akina mama na kuwafariji wagonjwa wengine.
Katika changamoto kubwa sana iliyojitokeza, nafikiri wote mmeona kuna shida na uhaba mkubwa wa maji safi na salama katika eneo kama hili hospitalini. Ni kitu cha kusikitisha kwa kweli kukosa kitu muhimu kama maji.
Kwa upande wake, meneja wa mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF mkoa wa Lindi Nur Aziz ametoa wito kwa jamii kunufaika na fao la matibabu linalotolewa na mfuko huo, huku afisa maendeleo ya jamii Anna Maro akizungumzia umuhimu wa siku hii.
Kwani sote tunafahamu na kutambua kwamba gharama za matibabu zipo juu sana. Kwa NSSF kama wadau katika kutekeleza majukumu yetu, tunatoa huduma za matibabu kwa wanachama wetu. Mathalan, kama mwanachama ni mwanamke, basi matibabu hayo yatamhusu yeye mwanamke, mume wake na watoto wake wanne ambao wana umri usiozidi miaka 21.
Nalotaka kusisitiza kwenye jamii, jinsi dunia ilivyotambua umuhimu wa mwanamke, tuendeleze, tuenze kwa vitendo, sio kwa maneno, na mwanamume akiwa mfano wa kumbadilisha au wa kumwezesha mwanamke kuwa katika nafasi nzuri.
Maji pia ni tatizo kutokana na mfumo wa maji uliopo, kwamba mfumo wetu wa maji ni wa zamani sana, kwa hiyo ile miundombinu yake sio mizuri sana.
Fauzia Yusuf, Channel 10.